Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu asubuhi ya leo. Ni neema ya Mungu kipekee kabisa kukutana pamoja nawe ili tukaweza kujifunza neno lake. Asubuhi ya leo Jumatatu hii tunapoenda kuianza wiki hii, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ambao ninataka nikauseme kwako. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Ufunuo sura 14 mstari wa 13 mpaka wa 16. Lakini kabla sijausoma ujumbe huu na kuomba pamoja nawe, ninapenda tu nikukumbushe na kukutia moyo kwamba tunapoenda kuianza wiki hii mpya, Jumatatu hii ya leo ni wiki njema tena ambayo Mungu ameachilia baraka katikati yetu katika maisha yetu katika juma hili. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii kwa kuwa huruma zake ni mpya kila siku na uaminifu wake ni mkuu mno katika maisha yetu kila siku. Nami ninataka nikaseme ujumbe huu na mwisho kabisa tutaenda kuomba baraka za Mungu zikatembee pamoja nawe katika wiki hii nzima. Tukaione neema ya Mungu ikitembea pamoja nasi, akitutia nguvu, akitufariji, akituinua, akituponya, akitubariki, akifanya kila lile ambalo linampendeza. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa wanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako Jumatatu ya leo kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu na kwa ajili yangu. Naomba Baba, neema yako iwe juu yetu. Roho Mtakatifu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya upendo wako. Sante Mungu mwema ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi kutupa neema ya nafasi hii. Tunajua Baba, liko jambo ambalo unataka kusema nasi tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, tuko tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, heri wafu wafao katika Bwana. Tunapozungumza habari ya kifo, ni wakati ambao wanadamu wengi huwa wanatafakari sana. Wanadamu wengi huwa wanatafakari sana kwa habari ya kifo. Na tunapozungumza habari ya kifo, tunazungumzia kile kitendo cha kukoma kwa uhai wa mwanadamu hapa duniani. Tunazungumzia ukomo wa uhai wa mwanadamu hapa duniani au uhai wa viumbe vilivyo hai hapa duniani. Sio jambo ambalo ni common sana, sio jambo ambalo limezoeleka sana tunapozungumza habari ya kifo. Wako watu wengine ambao huwa hawapendi, lakini kuzungumza kifo si uchuro.
Mimi na wewe, iko siku yetu tutakufa. Iko siku yetu tutakufa. Kwa hiyo mimi na wewe pia uhai wetu unaweza ukakoma wakati wowote ule. Wakati wowote ule uhai wetu unaweza ukakoma. Kwa hiyo ni muhimu mambo haya tukayajua. Na si tukayajua, ni muhimu haya mambo tukayazungumza siku kwa siku, ili mwanadamu aweze kuchukua hatua madhubuti za kumsaidia kukabiliana na jambo hili. Ni ahadi ya Mungu kwamba atatupa Roho wake Mtakatifu, ambaye Biblia inasema kwamba huwa anatuombea sana kwa kuugua kusikoweza kutamkika katika lugha ya kawaida ya kibinadamu. Roho huyu yuko tayari kutukumbusha kila wakati kwa habari ya maisha yetu ya kila siku. Nini tunapaswa kuwajibika? Nini tunapaswa kuwajibika katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kukaa katika mpango wa Mungu ambao Mungu ameukusudia. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikusaidie. Ninapenda sana nikusaidie jambo hili. Napenda nikusaidie jambo hili kujua kwamba kifo kinaweza kikatokea wakati wowote ule. Wakati wowote ule kifo kinaweza kikamtokea mwanadamu awaye yote. Lakini jambo la kufurahisha na lenye heri, Mungu anasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Na maneno haya Bwana Yesu anamuonyesha Mtume Yohana, na Mtume Yohana anasema kwamba katika kuona kwake alimuona malaika mmoja ambaye alitoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu, akimlilia Bwana Yesu kwa sauti kuu. Lakini Bwana Yesu akamwambia, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Bwana Yesu wakati wa huduma yake alizungumza jambo hili. Alizungumza nyakati fulani akisema kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Akimaanisha mavuno ni mengi sana ambayo yanapaswa kuvunwa juu ya uso wa dunia, lakini watenda kazi ni wachache. Na huu ni ukweli. Lakini nisiingie sana ndani huko. Ninataka nizungumze habari ya kifo, habari ya uheri. Wamebarikiwa wale ambao wanakufa ndani ya Kristo, kwa sababu anasema matendo yao huwa yanafuatana pamoja nao. Mpendwa msikilizaji wangu, sijui kama kuna mtu ambaye amekusudia kufa kifo cha aina gani, lakini ninaweza nikakuthibitishia kwamba wako watu ambao wamekwisha kuchagua kifo cha aina gani. Maisha yao wanaoyaishi yanatudhihirishia kwamba wameamua kufa maisha ya namna gani. Wameamua kwamba wakifa maisha yao yao ya namna gani. Maana wako watu ambao maisha yao kwa kweli yako gizani. Wanaishi maisha ya gizani, wanaishi maisha kujichanganya, wanaishi maisha ya ulevi, wanaishi maisha ya zinaa, wanaishi maisha ya uchawi, wanaishi maisha ya kila aina ya uovu katika maisha ya kila siku. Hawa wamekwisha kuchagua aina gani ya kifo ambacho wanatamani kukifanya. Ni rahisi sana kunikatalia kwamba wewe hujachagua aina gani ya kifo, lakini ninaweza nikakuthibitishia kwamba matendo yako yanathibitisha kwamba umechagua aina gani ya maisha uyaishi hapa duniani. Wewe ambaye umedhamiria kuishi maisha ya kujitakasa, umechagua maisha ambayo ni aina gani ya maisha baada ya kuwa umekufa. Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watapumzika kutoka katika taabu zao. Tunapokufa, mpendwa msikilizaji wangu, tunaenda kupumzika. Huwa ninapenda kutoa ushuhuda huu. Sijui kama kuna mwanadamu hapa duniani ambaye alikuwa mwoga wa kifo kama mimi kabla sijaokoka. Nyakati zote niliwaza kwa habari ya kifo. Kabla ya kuokoka nilikuwa nikiwaza mno, hivi nikifa hatima ya maisha yangu itakuwaje? Niliwaza, sikupata majibu, lakini nilikuwa mwoga. Kila wakati nikisikia kwa jirani kuna msiba, kila wakati nikisikia mtaani kuna msiba, niliogopa Niliishi maisha ya hofu mno, nikajiuliza hivi maisha yangu yatakuwaje? Kila wakati ambapo nilitamani, nilitafakari mwisho wa maisha yangu, niliingiwa na uoga kwa sababu sikujua hatima ya maisha yangu itakuwaje. Nilikuwa muoga kuliko mwanadamu awaye yote kwa habari ya kifo. Yaani linapozungumzwa habari ya kifo, nilikuwa muoga sana. Na wakati huo, wakati tunakuwa, tulikuwa tumeaminishwa mitaani, vijijini na mitaani, tuliaminishwa kwamba mahali popote kunapokuwa na kifo, tuliaminishwa kwamba si vizuri kuzungumza habari ya kifo. Unapozungumza habari ya kifo ni kana kwamba unajichulia, unaleta uchuro katikati ya jamii. Tuliamini kitu kama hicho. Kwa hiyo kifo hakikuwa kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa mara kwa mara. Hakikuwa kitu ambacho cha kawaida katika maisha yetu. Leo ni rahisi sana kumwona mtoto mdogo akifahamu kuhusu kifo. Kwa nini? Kwa sababu akikaa kwenye TV ataona ajali zinavyotokea, ataona watu kadhaa walivyokufa, tofauti labda na sisi ambavyo tuliishi maisha kule enzi zile za ujima. Lakini leo unaweza ukaona jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akawa na uelewa kwa habari ya kifo. Lakini Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Mimi niliogopa kufa, mpendwa msikilizaji wangu. Kabla sijaokoka niliogopa mno kufa. Lakini tangu nilipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikaja kujifunza katika Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 21. Ngoja tusome mstari huu kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako. Yamkini na wewe umekuwa mwoga wa kifo kama mimi nilivyokuwa kabla sijaokoka. Wafilipi 1 mstari wa kwanza mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matumaini. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikakae na Kristo, maana ni vizuri zaidi, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi. Nilivyojifunza siri ya maandiko haya kwamba kumbe kufa ni faida. Kufa ni faida kwa sababu unaenda kukaa kifuani pa Kristo. Tangu nilivyojua hilo, sijawahi kuwa na uoga wa kifo. Sijawahi kuwa na uoga wa kufa. Kufa kwa aina yoyote ile. Sijawahi kuwa muoga kwa sababu ninajua wapi ninakoelekea. Kwa sababu ninajua ya kwamba nikifa ninaenda wapi. Ninajua ninaenda kukaa kifuani pa Kristo. Ninaenda kupumzika kifuani pa Kristo. Ninaenda kupumzika baada ya tabu zangu ambazo nimezihangaikia katika juu ya uso wa dunia. Nimetaabika kufanya kazi juu ya uso wa dunia. Nimetaabika kumtumikia Yesu. Nimetaabika katika shida na taabu. Nitaenda kupumzika. Kwa hiyo sijawahi kuwaza kuwa na uoga tena kwa habari ya kifo tangu nilipookoka, tangu nilivyodhamiria kumtumikia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mpendwa msikilizaji wangu, je, nawe umekuwa ukitiwa hofu na kifo? Umekuwa ukiwa na hofu kwamba maisha yako baada ya kufa yatakuwaje? Ninao ushauri juu yako mpendwa msikilizaji wangu. Leo ikiwa utasikia sauti ya Roho Mtakatifu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni heri wafu wafao katika Bwana, maana watapata kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana pamoja nao. Matendo yako unayaona yako tayari kufuatana pamoja nawe kwenda kaburini na kwenda kukaa kifuani pa Kristo siku ile atakapotufufua katika wafu. Matendo yako unayaona yatakubali, yatakuwa tayari kufuatana pamoja nawe. Je, uko tayari kufa katika Kristo au uko tayari kufa katika dhambi? Mungu anatuonya jambo hili katika Ezekieli sura 18. Mungu anatuonya jambo hili. Sikia maneno haya mpendwa msikilizaji wangu. Mungu anasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Mpendwa msikilizaji wangu, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Roho itendayo haki, hata mwili ukifa, hiyo roho itafufuliwa katika wafu kwa ajili ya uzima wa milele. Sijui wewe maisha yako yakoje? Unataka roho yako ikafe katika dhambi? Unataka ukafie katika dhambi? Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ndio unayejua maisha yako na Mungu aliye hai ndio mnaojuana. Mimi siyajui, yamkini hata rafiki yako, ndugu yako, jirani yako hayajui maisha yako vizuri, lakini Mungu anayajua maisha yako. Je, leo hii uko tayari kwenda kufa katika dhambi zako? Uko tayari kwenda kufa katika uovu ambao umekuwa ukiuishi? Leo ninataka nikusaidie. Leo ninataka nikushauri uchukue hatua ya kuvuka kutoka hapo ulipo ili Mungu akaweze kukuokoa. Ninataka leo ukampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe ambaye umekuwa ukisitasita katika maisha yako kusimama imara katika wokovu, leo nitaenda kukuombea rehema na toba ukasimama imara katika maisha ya wokovu ili Mungu akaweze kukuimarisha. Wewe ambaye unajisikia unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa ufuatane pamoja nami kuomba maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako. Mimi ni mwenye dhambi ambaye ninatamani kuokoka. Yesu, ninaomba unirehemu. Ninakuja mbele zako, ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nikakukasirisha mara kwa mara. Lakini asubuhi ya leo ninatubu mbele zako Baba, ninaomba unirehemu. Karibu ndani ya moyo wangu. Unasema nikifungua moyo wangu utaingia na kula pamoja nami. Bwana, yatosha muda niliopoteza kuishi katika maisha ya giza. Leo ninahitaji nuru ambayo ni Yesu Kristo. Karibu ndani ya moyo wangu uniongoze. Ninakuhitaji Bwana, karibu uniongoze. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu uniongoze katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba sala hii ya toba pamoja nami, ninataka nikakuombee sasa. Lakini na wewe ambaye unajisikia leo unataka kumrudia Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nataka pia nikaombe kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekiri sala hii pamoja nami. Mungu wangu, ninaomba ukapate kumsaidia. Muoshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani. Heri wafu wafao katika Bwana. Ndugu yangu huyu hataki kwenda kufa kwenye uovu wake. Leo anataka akafe katika Bwana. Anataka wakati wowote atakapokufa afe katika Bwana, ili apumzike katika tabu zake, lakini matendo yake mema yakafuatane pamoja naye. Baba yangu, ninakusihi, nakusihi Mungu mwaminifu, mtakase kwa damu yako ya thamani katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake. Kwenye uovu, makosa na dhambi, muoshe Baba yangu wa mbinguni. Naomba neema yako Baba ikawe juu yake. Wema wako na fadhili zako Mungu zikapate kumwatamia. E Bwana, ukapate kumsaidia. Lakini pia ninaomba Baba umsaidie ndugu yangu huyu ambaye amekuwa akisita sita katika njia zake miaka mingi. Na neno lako linasema kwamba hupendezwi na watu ambao wamekuwa wakisita sita katika njia zao, ambao hawana msimamo nawe. Lakini Mungu, ninaomba neema yako kwa ajili yake, maana siku ya leo amesikia ujumbe wako naye anatamani kusimama imara kwa ajili ya kukutumikia wewe. Baba, ninaomba umsaidie sasa, neema yako ikawe juu yake, fadhili zako na rehema zako Mungu zikapate kumwatamia, utukufu wako Baba ukapate kuwa juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takasa uovu, makosa na dhambi zake, na neema yako Mungu ikawe juu yake, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini ukawa na jambo ambalo unatamani nikazungumze nawe binafsi kwa private, nipigie simu au niandikie ujumbe kupitia namba 0786 969273, namba 0786 969273. Yamkini unataka nikaombe kwa ajili ya uponyaji kwenye mwili wako, unasumbuliwa na mikosi, mabalaa, malaana, unasumbuliwa na uchawi kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, nipigie simu, tutaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kukuweka huru. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ningependa kutakia baraka za Mungu unapoenda kuianza Jumatatu ya leo.
Baraka za Mungu zikambatane pamoja nawe katika wiki hii nzima, Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ninakufunika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen.